Bongozozo ndio nimeteuliwa kwa refa kwenye mechi ya Yanga na Simba. Sio Yanga na Simba yenyewe, yani kuna mechi ya Yanga na Simba yani inachezwa hapa Dakota, Austin, Texas, na mimi ni refa kwa kuwa mimi sio Kolo na mimi sio Topolo, mimi ni wa Taifa. Ndio maana wameona kwamba basi hawezi kuona mapendeleo yoyote akichezesha huu mchezo. Ingawa mwanangu Miki ni mnyama naye ni mchezaji, lakini basi takuwa mkali zaidi kwake, nisionyeshe upendeleo wowote. Basi ndio tunaelekea mechi kwenye Cybertruck ya kocha fujoisiyoumiza. Aha, ndio refa amefika uwanjani, ameletwa hapa na Tesla Cybertruck. Niko hapa wapi? Austin, Texas. Niko na wana diaspora hapa, ndio hao mafala wasiponishauri yenu, shauri yenu. Habari yako?
Yeah, what's up, what's up, what's up?
Mambo vipi?
Poa poa, maisha fresh kabisa.
Ya, vizuri sana. Hapa sasa ndio tunaingia kwenye mechi gani?
Mechi ya Simba na Yanga.
Simba na Yanga. Hapa wapi, mji gani?
Tupo Austin, Texas.
Austin, Texas.
Ehe.
Yeah.
Sasa nyinyi ni watu wa wapi?
Sisi tumetoka Houston, unajua.
Austin, lakini yani asili.
Asili. Tanzania.
Tanzania.
Mbongo,
Mbongo na wewe?
Same thing, same, same.
Amna wewe Mkongo, Mkongo kama Kibu Dennis. Mkongo kama Kibu Dennis.
Kama
Ndio.
Wa, leo
Nyie mnacheza timu gani, Simba au Yanga?
Mimi nacheza Yanga, mimi nacheza Yanga.
Yanga, Mwananchi, wewe?
Simba.
Mnyama.
Simba.
Ehe, inapendeza
Mnyama.
Ila huyu hapa hatoki leo ana
sana.
Huyu atoki.
Ehe, hapa ndio timu ya Simba. Benchi ya Simba hapa.
Simba ni chama kubwa.
Sasa wananchi unafanya nini benchi la Simba? Ehe, ndio tunataka kujua.
Anataka kushusha shusha uchawi hapa.
Hamna, ndio utani wa jaji.
Mwenyekiti wao wa Simba.
Nani hapa? Tuko hapa kwenye benchi, tuambie nani, ongelesha mmoja mmoja hapa Lichi. Acha maneno yako, ongelesha moja mmoja, tuko hapa.
Unajua Simba tunasajili mpaka nje.
Asikubabaishe. Wewe unacheza namba ngapi?
Midfield.
Ehe, unaitwa nani?
Naitwa Ali.
Ehe, na huogopi kitambi kitakusumbua?
Siogopi.
Sawa, umeingiza ndani. Ingiza ndani mechi nzima. Au vipi? Ehe, na mzee, huogopi uzee utakusumbua?
Wewe.
Ehe.
Yaani hapa dakika 90 hapa na leo lama aliye mtu. Utaona mambo leo.
Ehe. Ehe, kwa hakuna kuzeeka.
Wanakuambia uzee mwisho Chalinze.
Ehe, uzee mwisho Chalinze. Ehe. Kaka, mbona hujavaa nguo za Unajiandaa au unacheza na jeans?
Tunajiandaa, tunajiandaa.
Ehe. Na wewe kaka, mbona unanuna?
Sio kaka mimi, uliza majina.
Ehe. Ehe.
Kaka manake nini? Wewe mtu wa wapi?
Ehe.
Marekani sio Uingereza.
Ehe, endelea.
Watu waongee ongee ovyo.
Hivi unanisuta hivi au?
Ya, sikusudi, nakwambia ukweli.
Ehe.
Kaa, do your homework first kabla hujafanya interview.
Ehe. Ehe, amna, ndio nataka kujua vitu sasa hivi.
Haya, pumzika.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Peter Batigeki.
Alafu kitu gani kimekukera jamani?
Kimenikera nani bwana, Bongozozo, ubaya ubwela.
Ehe.
Wewe unaonekana kama mtu wa Yanga katika jezi uliovaa kuna ya utopolo, kuna njano nyingi sana
Aha, amna. Mimi sio Topolo. Ya Topolo nini? Ya Taifa. Kaka, huna uzalendo. Hana uzalendo au vipi? Ehe, sasa bwana mzee.
ya CCM.
Yeah, niambie kaka.
Nasema mzee manake mvi.
Yeah, mvi hamna, hamna mvi.
Huna, lakini umri unao. Black don't crack.
Umri man. Black don't crack.
Au vipi?
Haki hapa.
Ehe. Nye vipi? Cassius mwenyewe. Wewe Yanga. Mbona amevaa Simba?
Mi Simba.
Sasa.
Achana na huyu kolo.
Unaona? Huyu tusimamini sana.
Huyo utopolo huyo.
Ehe.
Sio kumwamini. Lazima tuchomeshe.
Fujo sifanye nini?
Fujo isiyoumiza.
Bongozozo, bongo, Hakuna matata, bongozozo, bongo, hakuna kununa, bongozozo, bongo, watajibeba. Bongozozo, hakuna matata, bongozozo, bongo, hakuna kununa, bongozozo, bongo, watajibeba. Bongozozo, bongo, hakuna matata, bongozozo, bongo, hakuna kununa, bongozozo.
Sisi wa Tanzania tuko tunapiga kelele zaidi, tuna fujo fulani, fujo isiyoumiza. Nimegundua kitu kimoja, refa hasifiwi, yaani lawama tu. Amua hivi walalamike, amua hivi walalamike. Na kuna jamaa mmoja, kuna mchezaji mmoja anafanana na Alikiba kweli kweli. Nikuonyeshe, ngoja nionyeshe Alikiba alivyo.
Hakuna kusema wa Africa eti tunapenda vita. Elimu ya mjinga ni kugombanisha watu. Binadamu wapo wengi wa ajabu, midomo ya adui ni kumwaga damu.
Alikiba huyu hapa, cheka Alikiba. Umeona Alikiba hapa, sio?
Ajifanya ajui Kiswahili huyu Alikiba.
I'm not Alikiba, but I get that from my in-laws.
Ali.
They tell me that.
Kumbe hii kazi ngumu ya kuwa maamuzi, yaani unabeba lawama huku huku, hakuna mtu anayekusifia, unaona lawama tu. Mimi nawasifia marefa na kama waamuzi, kazi nzito sana. Leo mechi Simba ilishinda 5-3 na mwanangu alivyofunga kwa Simba nikajitahidi sana kutoshangilia. Ngumu, mimi binadamu. Imekuwa fujo, lakini fujo isiyoumiza. Vipi sasa mechi ilikuwaje?
Ah, fresh kama kawaida.
Kwanza ilikuwa ngapi ngapi?
5-3.
Ehe, kwa
Jamaa utopolo.
Simba. Wewe hukucheza, hukucheza.
Nilicheza, simeshinda. Hujaona nimeshinda kabisa.
Sasa kaka, imekuwaje?
We lost 5 5 5-3.
Kiswahili, Kiswahili, wafuasi wangu.
Tuliluzi 5.
Mmefungwa?
Tumefungwa 5-3.
Ehe, pole sana. Ilikuwaje?
Nani kashinda mwanangu? Hebu waoneshe.
Simba imeshinda.
Ngoja kwanza. Wewe sababu yake ilikuwa nini?
Wachezaji wetu beki zetu hazikuwa vizuri, so yote matokeo.
Unajua mimi Mmejitahidi sana. Yote matokeo. Hongera sana. Wewe Beni umenisamee. Ehe. Maana nilisikia sijawahi kutoa kadi kwa maisha yangu yote. Mimi refa wa watoto. Unaona kumbe mnalawama sana watoto hawalaumu.
Sasa football ni hivyo, unafanya kosa na
Pole sana, pole sana. Nashukuru kwa kitu kimoja, nilivyotoa kadi ukaniheshimu, ukatulia.
Yeah, of course,
Hii ndio yenyewe.
Lazima niheshimu.
Ehe, vizuri sana.
Kocha sasa mbona umoja kocha?
Vipi kaka? Okay. Kocha tunasema vipi, unaonaje?
Mechi kwa kweli ilikuwa nzuri sana na upande zote mbili zimecheza vizuri, lakini sisi Simba tumecheza vizuri zaidi kutokana na maelekezo ambayo nimewapa vijana wangu, wamefuata maelekezo, ndio maana unaona tumewafunga goli 5-3.
Sio kutokana na idadi ya wachezaji mlikuwa wengi sana.
No, sisi tumecheza vizuri na wamefuata maelekezo. Naona tumesajili vizuri timu yetu ya Simba.
Vipi mechi ilikuwaje?
Mechi ilikuwa nzuri bwana. Referee Bongozozo, tumecheza vizuri, Yanga wameshindwa, but mechi ilikuwa nzuri.
Ehe, na sababu gani Yanga ilishindwa?
Yanga ilishindwa, Simba wana wachezaji wengi, walikuwa na benchi kubwa
Kubwa sana, hata mimi niliona nikahurumia sana.
Yeah, watoto wadogo wadogo wengi sana. Unaona. Pendekeza Simba na Yanga nyingine waachie wakongwe. Hawa watoto wadogo ukiuliza hata mchezaji wa Yanga nani?
Unajua nini, mwaka ujao inabidi yani bench na ya Simba na Yanga iwe sawa kwa idadi, iwe sawa kwa idadi.
Iwe sawa, alafu tunaangalia na umri.
Tujifunze kwa umri sawa.
Lazima tumechi, unajua kidogo.
Inabidi okay. Ngumu sana hiyo. Kwa sababu gani? Inabidi utafute, mtafute, nkazane kutafuta vijana na nyie mliozeka. Kama mimi nimezeka, nimekuwa refa.
Vijana sana.
Ehe, kama mmezeka kuwa linesman. Habari yako bwana?
Eh bana, salama kabisa.
Ehe, vipi sasa?
Hai bana, kama kawaida.
Wewe ulikuwa captain, no?
Captain wa Yanga.
Vipi unaonaje timu yako ilivyofungwa?
Mchezo ulikuwa mzuri. Mchezo ulikuwa mzuri, tumecheza vizuri. Tatizo ni kwamba tu wenzetu walituzidi, walikuwa na watoto wengi
sana. Mmepambana sana,
Tumepambana.
Hongera sana.
Asante.
Asante sana.
Haya.
Kumbe kuwa mwamuzi ni kazi nzito, lakini nimeipenda kwa sababu kuna ule usemi wa kelele za mbu hazipasui chandarua. Kwa mimi nimeamua basi ngoja niendelee. Yani inabidi uwe usikilizi watu, na mimi kuna watu wengi sana wana comment vibaya kwenye post yangu, naumia, lakini leo wala sijaumia. Nimefuata, nimenyosha maamuzi zangu, hata kama nimekosea, nimenyosha, nimekaa pale pale na msimamo wangu. Kwa basi nimeamua kuwa muamuzi tena, na kama wewe una mechi tena na mwaka ujao, basi mtanipa hiyo hiyo kazi, kwa sababu sisikilizi mtu, sisikilizi mtu, fujo sio pesa.
Come on.
Bia iko wapi? Ulitoa wapi bia? Bia umetoa wapi?
Niko naye, nikuletee.
Leta, leta.
Nakuletea moja.
Asante.
Bongozozo. Umetoa magoli ya mchongo.
Asante sana.
Nifungulie aone. Nataka kupige picha moja mimi na wewe. Nani? Ngoja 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 ngoja.
Somewhere.
Sikakimbia?
Where is it?
Yaani na bado mpaka aseme.
Asante.
Wanaoshindwa watajipanga mara nyingine na wao watapata ushindi.
Amen. Sorry.
Japo kwa roho zinauma lakini
Roho isiume kaka. Sisi watani wa jadi.
Why me? Nzuri mrembo wewe.
Fujo isiyoumiza haitogombanisha watu.
Fujo isiyoumiza, yani haigombanishi